Kuwasilishwa kwa bima mpya ya afya kwa wafanyikazi wa bandari kumezua hamaki baina ya wafanyikazi na huenda kukasababisha maandamano kazini. Wafanyikazi hao wakiongozwa na katibu mkuu wao Simon Sang wamesema watapinga mpango huo wa afya kwa maandamano hadi pale makataa ya siku 21 ya kuondolewa kwa bima hiyo yatakapokamilika.
Kwa muda wa miaka 3, mfanyikazi wa Kenya Ports Authority amekandamizwa na leadership ya HR management. And we are very, very specific about this. It is the issue of HR management. And when we talk about HR management, we are referring to Bwana Ogutu, who is the general manager HR. We are referring to Mary Wangai, who is the deputy. And we are also referring to Dr. Gome, who is the chief medical officer. The three officers, because they are of no value to Kenya Ports Authority, they are not adding value to management of KPA, they are not adding value to the Kenya government, they are not adding value to the ministry. And that is why we are saying as workers that we are going to have 3 demonstrations every 7 days. We are going to demonstrate in the entire town because of the three guys. However, we are also going to have an arrangement of meeting the CS Transport within 5 days. We are also going to meet the president within 5 days so that we explain the situation in Kenya Ports Authority.
Bima hiyo mpya imekosolewa na kutajwa kama ambayo inawahujumu wafanyikazi wakati wa kutafuta tiba hospitalini.
Very surprisingly, they have come up with an arrangement which is incompatible with humanity. One, they have come up with an arrangement where when one exceeds a certain limit, they are removed from a superior medical facility to an inferior one. And we have had a very sad case yesterday where, no, the day before yesterday, where an employee has been removed from ICU and taken to Coast General Hospital, and he has to pass on because of the mishandling.
It is inhuman. Na narejelea, I repeat it again. It is inhuman kwamba wewe ukamtoe mtu katika ICU ambayo inakuwa monitored. Yani I feel hata sijui, it is very bad. Ukamtoe mtu, wewe una ubinadamu gani? Tena unaitisha ambulance ya kampuni, endeni mkamtoe mtu. I remember very well, Mr. Okombo was my labor foreman. Bila Mr. Okombo ilikuwa kazi ya KPA container operation haiwezi fanyika, kwa sababu yeye ndio atatuma watu waende field wakafanye kazi zote. Leo hii Mr. Okombo amedharaulika. Mr. Okombo pale alipo amedharaulika. We must speak it. Mr. Okombo amedharaulika. Leo ni Okombo, kesho ni Mwasera.
Mwenyekiti wa muungano wa wafanyikazi kwa upande wake amesema majadiliano ya mpango huo mpya yanafaa kuhusishwa kila mfanyikazi.
Tumesema hii kitu lazima isimame na hatutaki vitisho. Sisi tunataka industrial harmony. That's why we have agreed and signed the document but not registered for the trial. Kwa hiyo tusipelekane huku wala huku, tuheshimiane vile tulivyokubaliana, tuende hivyo. Saa hii tunasema watu wetu wanaumia.
Hata sasa hivi vile walifanya hii mambo ya medical hatujui. Tumeona wenzetu wanatolewa ICU akipelekwa. When we come in, they still threatening us. Hamwezi enda kwa maandishi wa habari, hamwezi enda kwa redio, hamwezi enda hivi, sijui IRM haikubaliwi. Wanatutishia several times mpaka wenzetu wanaogopa kufika because we are so many, we are not this size.
Mchakato wa bima mpya kwa wafanyikazi wa bandari ulianza mwaka jana. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.
Wangai must go.